Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Trump aionya Ufaransa kuhusu matamshi ya Macron dhidi ya NATO. Katika mkutano wa hali ya hewa Madrid, onyo kali latolewa kuhusu hatua za kuchukuliwa kukabiliana na athari za ongezeko la joto duniani. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Natumaini umekuwa na siku njema kabisa. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za afya. Twende pamoja. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba matamshi ya karibuni ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba ubongo wa NATO unaelekea kufa na maneno ya kashfa kubwa na kwamba ameutukana muungano wa kijeshi na muungano wa nchi wanachama 28 wa NATO. Alisema hayo akiwa na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg.
It's a tough statement, though, when you make a statement like that, that is a very, very, very nasty statement to essentially 28, including them, 28 countries.
Ni maneno makali. Hata hivyo, unapotoa taarifa kama hiyo, ni maneno mabaya sana kwa nchi 28 ikiwa ni pamoja na Ufaransa wenyewe.
I think that you have a very high unemployment rate in France. France is not doing well economically at all.
Nafikiri unajua kwamba kuna viwango vikubwa vya ukosefu wa ajira Ufaransa.
They're starting to tax other people's products, so therefore we won't tax them.
Ufaransa haifanyi vizuri kabisa kiuchumi.
That's just taking place right now on technology, and they're doing their wines and everything else.
Wanaanza kulipisha kodi bidhaa za watu wengine, kwa hiyo tutawalipisha kodi pia.
It's a very tough statement to make when you have such.
Trump mara kadhaa amewakosoa wanachama wenzake wa NATO na kulalamika kwamba ni wachache sana wanaochangia kufikia malengo ya kutumia walau 2% ya pato la ndani kwenye ulinzi ifikapo mwaka 2024. Trump anatarajiwa kukutana na Macron baadaye leo pembeni ya mkutano wa NATO. Trump pia alilalamika kwamba Umoja wa Ulaya unaidhulumu Marekani katika biashara. Umoja wa Ulaya unahitaji kubadili njia zake, alisema. Tuelekee huko Tanzania ambako Benki ya Dunia imesema nchi hiyo ina nafasi ya kukua zaidi kiuchumi kwa kuwekeza katika kilimo ambacho kimedhihirisha uwezo wa kuzalisha ajira na kipato zaidi kutokana na mabadiliko yanayoendelea hivi sasa katika sekta hiyo kwa watu wa daraja la kati wakijihusisha zaidi na kilimo. Tathmini hii imebainishwa katika uzinduzi wa ripoti ya 13 ya maendeleo ya kiuchumi nchini Tanzania iliyozinduliwa leo na Benki ya Dunia na kuongeza kuwa ikiwa juhudi zaidi zitawekwa katika sekta ya kilimo, kuna uwezo kuwepo matokeo mazuri ya wananchi kujikwamua katika hali ya umaskini. Tusikilize taarifa hii.
Wakati huu Tanzania ikitekeleza mpango wa pili wa maendeleo ya kilimo ASDP2, huku ikiwa miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri katika ukuaji wa kiuchumi, kilimo bado ni fursa, hasa wakati huu kukiwa na ongezeko la bei ya chakula duniani. Hata hivyo, mwakilishi wa Benki ya Dunia hapa Tanzania, Bella Bird, anasisitiza umuhimu wa mageuzi haya ya kilimo, kuongeza kasi ya maboresho ya sera zitakazoongeza tija katika sekta ya kilimo, kuendeleza ujenzi wa miundombinu msingi ikiwemo barabara, maji na teknolojia wezeshi.
Agriculture, including livestock, is a central vehicle for realizing Tanzania's socio-economic development objectives.
Sekta ya kilimo na mifugo ndio kiini cha kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii Tanzania.
The sector is the predominant provider of livelihoods, ensures food and nutrition security, and is a driver of poverty reduction.
Sekta hiyo ndio kiungo muhimu kuendesha maisha kwa kutoa uhakika wa chakula na lishe, lakini pia ni kichocheo cha kuondoa umaskini. Kilimo kinazalisha theluthi mbili ya ajira zote Tanzania na robo tatu ya ajira za maskini.
Together with its related value chains, agriculture drives two-thirds
Baadhi ya washiriki katika mjadala kuhusu ripoti hii wamekuwa na maoni tofauti, huku suala la uwezeshaji wa wakulima katika ujuzi na elimu pamoja na namna kama nchi inavyoweza kutumia zao kama korosho kukuza mnyororo wa thamani katika uzalishaji na dhana ya maendeleo jumuishi ikatimia.
Lile ganda la juu ya korosho linatumika kwa kazi zingine kubwa kwenye viwanda. Yale mafuta yaliyoko juu ya korosho pia yana thamani kubwa sana, ambapo hizi thamani zote tunazipeleka kwenda kufungua ajira kwenye masoko ya nje. Kwa hiyo tukisema kwamba sasa tunaingia kimkakati, hawa wote tuliokutana leo, hawa wahisani wa maendeleo, tuseme tunaingia kwenye korosho kama korosho peke yake, maana yake tutakwenda kuajiri mamia kwa mamia ya wananchi.
Katika mambo ya masuala ya ubunifu, aliyeko mstari wa mbele kabisa ni sekta binafsi. Kwa hiyo kama mtu wa sekta binafsi ambaye yeye ndo ataleta teknolojia, yeye ndo ataleta ubunifu, atengenezewe mazingira ambayo yanamwezesha yeye asichague ni eneo gani anataka kwenda.
Bali aone kwamba kuna umuhimu hata kuwafikia wale wakulima ambao wako mbali sana.
Maendeleo ya nchi pamoja na watu wake ni eneo ambalo limetiliwa mkazo katika ripoti hii ikibainisha njia kadhaa zitakazowezesha maendeleo jumuishi kupitia mageuzi ya kilimo ambayo yanachochewa na ongezeko la bei ya chakula ulimwenguni kote hivi sasa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tuangalie taarifa nyingine ambayo inahusu mazungumzo juu ya mabadiliko ya hali ya hewa yamefunguliwa mjini Madrid, Hispania, kwa kutolewa onyo kali kwamba huenda muda umeshapita wa kuzuia kutokea janga kubwa kutokana na athari za kuongezeka hali ya joto joto duniani. Wajumbe kutoka zaidi ya mataifa 150 wanatarajiwa kujadili hatua za kuchukuliwa na kutekeleza makubaliano ya Paris ya mwaka 2015. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi juu ya matarajio ya mkutano huo kutokea chumba chetu cha habari.
You, ladies and gentlemen.
Karibu marais na mawaziri wakuu 40 wameungana na zaidi ya wajumbe 2000 kuanza majadiliano juu ya hatua zinazobidi kuchukuliwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na joto linaloongezeka duniani. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alitoa onyo kali kwamba huenda tumefika mahali ambapo hatuwezi tena kurudi nyuma na hatua za haraka zinahitajika.
We need a rapid and deep change in
Tunahitaji mabadiliko ya haraka na makubwa juu ya namna tunavyofanya kazi, jinsi tunavyozalisha nishati, jinsi tunavyojenga miji na namna tunavyozalisha chakula.
Mnamo siku 12 wajumbe kwenye mkutano huo wa COP 25 uliokuwa ufanyike Chile lakini kuhamishwa hadi Madrid kutokana na ghasia za kisiasa nchini humo, una lengo la kuyahimiza mataifa ya dunia kupunguza zaidi uzalishaji wa gesi za sumu maarufu kama greenhouse gases. Watazungumzia pia kukamilisha kanuni za utekelezaji makubaliano ya Paris, ambapo wanasayansi wameonya kwamba dunia itakabiliwa na maafa makubwa ikiwa ongezeko la joto halitapunguzwa kati ya nyuzi 1.5 centigrade hadi nyuzi 2. Msururu wa ripoti za Umoja wa Mataifa hivi karibuni zinakubaliana na onyo hilo linalotolewa na katibu mkuu kwamba joto linaongezeka kwa haraka kuliko ilivyotabiriwa na kusababisha athari nyingi zaidi. Katika hotuba yake, Guterres alisisitiza pia juu ya ripoti mpya ya shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO inayothibitisha kwamba miaka 5 hii iliyopita hali ya joto imekuwa ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa duniani. Wajumbe kwenye mkutano kwa upande mwingine walifurahishwa na ujumbe wa Marekani ulioongozwa na spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi aliyesema kuwa wako Madrid kuthibitisha kwamba wataendelea na juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa licha ya Rais Trump kuiondoa Marekani ifikapo mwezi Novemba mwakani kutoka makubaliano ya Paris.
Debbie Dingell of Michigan, Representative Mike Levin. We are not here to talk about impeachment or the President of the United States. We're here to talk about the storm passing and Representative Bill. By coming here, we want to say to everyone, we're still in.
Kwa kuja hapa tunataka kumwambia kila mtu kwamba tungali hapa.
The United States is still in. We will meet the goals of the COP25.
Marekani ingali ndani. Tutatekeleza malengo ya COP 25.
Nje karibu na jengo la mkutano, wanaharakati wakiongozwa na kundi la Extinction Rebellion walikuwa na mabango yanayowataka viongozi wa dunia kuchukua hatua za haraka, thabiti na za kweli kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Sehemu kubwa ya wakazi wa kaskazini mashariki mwa Marekani wamekumbwa na dharuba kubwa ya theluji ambayo ilipelekea kufungwa shule na kuvuruga usafiri wa barabara na anga. Taasisi ya Taifa ya Hali ya Hewa imesema dharuba hiyo inaweza kupelekea sentimita 50 za theluji kutoka kaskazini mwa Pennsylvania mpaka Maine. Pia inatarajiwa kuleta theluji kubwa katika milima ya Appalachian hadi Tennessee na North Carolina. Dharuba hiyo imesababisha vifo 11 katikati ya Marekani. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amefungua mji mpya wa Samjiyon hii leo Jumanne. Maelfu ya watu walikusanyika kumwangalia Kim akikata utepe kuadhimisha kufunguliwa kwa mji wa Samjiyon ambao unaripotiwa na shirika la habari la serikali nchini humo KCNA kwamba ulijengwa na timu iliyoongozwa na Kim mwenyewe. Shirika la KCNA linadai kwamba nyumba hizo ni za hali ya juu na zinajengwa na serikali yenye kuangalia malengo ya siasa za ujamaa. Mji huo una nyumba zinazochukua familia 4,000 na pia michezo ya barafu, kwa mujibu wa KCNA. Wanaharakati wamesema kuwa mashambulizi tofauti ya anga nchini Siria yanayoshukiwa kutekelezwa na serikali ya Siria na Uturuki yameua takriban watu 11. Kundi la kutetea haki za binadamu la Syrian Observatory for Human Rights lenye makao yake Uingereza limesema kuwa mojawapo ya mashambulizi hayo ambayo inaaminika kufanywa na serikali ya Syria lilipiga soko maarufu kaskazini magharibi katika mji unaoshikiliwa na waasi wa Maarat el Numan hapo jana Jumatatu na kuua watu 13. Idara ya ulinzi ya Syria ilijumuisha na wafanyakazi wa dharura walisema idadi ya vifo ilikuwa ni raia 9. Wanaharakati pia wamesema kuwa soko la pili la karibu katika mji wa Saraqib lilikumbwa na mashambulizi ya anga ambapo watu kadhaa walipoteza maisha yao. Eneo la kaskazini magharibi mwa Syria ndio la mwisho kubwa linaloshikiliwa na waasi baada ya zaidi ya miaka 8 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwezi uliopita, serikali ya Syria ilianza mashambulizi mapya dhidi ya eneo hilo na kuanza kukomboa vijiji kadhaa kwa msaada wa Russia na ndege za kivita za Syria. Na maelfu ya wakazi wa Ufilipino wanaendelea kurejea katika hali ya kawaida baada ya kimbunga chenye nguvu kupiga eneo hilo wakati wa usiku na kuleta athari kwenye jimbo la mashariki na kusababisha mafuriko kwenye vijiji kadhaa pamoja na kulazimisha uwanja wa ndege wa Manila kufungwa. Kimbunga hicho kilichopewa jina Kammuri kimesababisha uharibifu wa nyumba na uwanja wa ndege na kukatika kwa umeme, huku maelfu ya watu wakikimbia eneo salama. Kimbunga Kammuri kimeuharibu mji wa Gubat kwenye jimbo la Sorsogon kikielekea katika mikoa ya pwani ya kusini mwa mji mkuu Manila. Kufikia sasa hakuna vifo au majeraha yaliyoripotiwa.
Ulikuwa unasikiliza na kutazama taarifa mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha Afrika Mashariki imeleta madhara makubwa, huku wakazi wanaoishi katika mitaa ya mabanda wakiwa katika hatari ya kukumbwa na magonjwa huko Kenya. Wakazi wengi wa mjini Nairobi wamelazimika kuhama maeneo kwa muda, huku wale waliokosa fedha za kuhamia sehemu iliyo bora wakisalia katika maeneo ambayo ni hatari kutokana na mto kujaa hadi kwenye kingo zake. Kujua mengi zaidi kuhusu mvua hii, tuungane sasa na mwenzangu Uba Abdi kutoka Nairobi, Kenya.
Kwa wengi mvua inaponyesha huwa ni baraka, ila kwa wanaoishi mjini hali imekuwa ngumu, hasa wanaoishi kando na mto Nairobi. Nyumbani kwa Adhiambo hakukaliki tena, yaliyosombwa na maji yameenda na yaliyobaki ndiyo haya.
Vitu zilienda hadi mattress yenye watoto wanalalia zote ziliingia maji.
Adhiambo anaishi kando na mto Nairobi licha ya hatari inayomkodolea macho, hasa inapovunja kingo zake, kwani athari zake huwa nyingi.
Kwa sababu sisi ni wale maskini, sasa hii ndio the cheapest house yenye tumeona at least tunaweza kukaa.
Hali sawia kwa Eric, mwanafunzi wa chuo cha ufundi, alirejea nyumbani na kupata alichoacha haiko tena.
Kwa nyumba nikapata vitu zote zimeharibika, manguo zimeenda, blanketi hakuna, vitabu zangu zimeenda zote. Sasa mimi niko tu hivi tu.
Katika pitapita zangu mtaani hali ni ngumu, kwani majumba yamekaribiana kama pua na mdomo na hivyo kuwa vigumu kwa wapita njia. Nakutana na Esther akipiga deki kukausha maji yaliyoingia kwa nyumba kutokana na mvua inayonyesha.
Nguo zangu nimetupa, kuna mattress nilitupa, ikabidi nisaidiwe na ingine. So na vyombo zangu zingine pia zimeenda tu na maji.
Madhara ya mvua yakiendelea kubisha hodi kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, kwa wengi ni hofu zaidi.
Mvua sahii tunaogopa sana juu kama sahii unaona hii nyumba imeenda, unga pia imeenda na maji, sasa hata venye watoto wanakula ni shida.
Baadhi wanaoishi katika mitaa ya mabanda ndio wanaoathiriwa zaidi na mafuriko na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, wengi wakilazimika kutoroka baada ya madhara yake kuwa mbaya zaidi, huku baadhi ya vyumba vikipigwa kifuli hadi pale mvua itakapopungua. Wakazi hawa wanaoishi mkabala na mto huu sasa wamesalia na hofu ya mkurupuko wa magonjwa mbalimbali. Kama unavyoona ni sehemu hatari, lakini ugumu wa maisha umewalazimisha kuishi katika sehemu hii. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ama kwa hakika Uba, shukran sana kwa taarifa hiyo ambayo inatupeleka katika mapumziko kidogo tu. Tutarejea baada ya tangazo hili na tutakuwa na habari za afya hapo baadaye, lakini pia tutakuwa na taarifa kuhusu urithi wa Mugabe huko Zimbabwe. Usikose kutuangalia.
Barabara kabisa, mtazamaji, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Tutizame taarifa nyingine ambapo ulimwengu umeadhimisha siku ya walemavu, lengo kuu ikiwa ni kuhamasisha umma kuhusu walemavu na namna ya kuwahusisha katika kila jambo. Na licha ya siku hii kuadhimishwa tangu mwaka 1992, inakadiriwa watu bilioni 1 wanaoishi na ulemavu kote duniani hawahusishwi kikamilifu kwenye nyanja mbalimbali katika jamii. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni kuhimiza uhusishwaji wa walemavu katika maazimio ya maendeleo ya mwaka 2030. Ripota wetu wa VOA Mombasa, Amina Chombo, ametuandalia ripoti hii, tuitazame.
Acha msikie sauti ya mwenzangu.
Kenya imejumuika na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya walemavu ulimwenguni. Hapa Mombasa, maadhimisho yalihusisha misafara ya uhamasishaji umma kuhusu walemavu katika barabara za Mombasa. Kulingana na sensa ya mwaka 2019, inakadiriwa watu milioni 6 wanaishi na ulemavu Kenya. Katiba ya Kenya mwaka 2010 ikijumuisha watu wanaishi na ulemavu kujumuishwa katika idara na hata uongozi. Wahusika wanadai kuwa japo kuna hatua zimeafikiwa, Kenya bado haijahusisha mlemavu katika masuala muhimu.
Bado tuko na hatua ambazo lazima tujiendeleze, kwa sababu sisi tuko katika nchi ambazo bado zinaendelea.
Baraza la Kitaifa la Watu Wanaishi na Ulemavu Kenya, iliyobuniwa mwaka 2003 kupitia sheria ya Bunge, imekuwa ikiendeleza miradi ya kusaidia walemavu. Wahusika wanaeleza kuwa utaratibu na msaada wao ni mchache ukilinganishwa na mahitaji.
Wanatoa, lakini utaratibu unaweza kuapply hata vifaa vya kufanya kazi, kwa sababu mentality ya hiyo taasisi ambayo inatupigania sisi haki yetu, akili yao inafanya kwamba sisi tunaweza tu kufanya kazi ya mikono peke yake, kazi zingine hatuwezi. Na hizi vifaa ukiapply inaweza tukata miaka 2 hujapata.
Maadhimisho haya yanafanyika huku siasa na midahalo kuhusu ripoti ya BBI ikiendelea nchini Kenya. Ripoti hiyo inazungumzia kuwajumuisha Wakenya, lakini walemavu hawajaridhika na mapendekezo kuwahusu.
Tunajihusisha katika mazungumzo, katika mjadala, mchakato mzima wa BBI, ili kwamba na sisi pia haki zetu zisitambulike tu, bali ziheshimike na zitimizwe.
Kenya kama mataifa mengine yanayoendelea, bado watu wanaoishi na ulemavu wanakabiliwa na unyanyapaa, fursa za elimu zikiwa adimu, kiuchumi na hata utangamano wa kijamii. Viongozi majimboni wanahisi wana jukumu kubwa kuhakikisha walemavu wameangaziwa.
Sote ni binadamu, so msituache nyuma. Sisi pia tunataka kutambulika, tunataka kujulikana, tunataka kuwa na maisha kama watu wengine.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Hakika taarifa ya kitakwimu hiyo, Amina Chombo. Basi walemavu milioni 6 nchini Kenya kwa mujibu wa takwimu ya mwaka huu wa 2019. Kama wote watahusishwa katika masuala ya kijamii na kila jambo linalotokea huko Kenya, maendeleo dhidi yao yatapatikana, lakini kwa taifa pia. Tuangalie taarifa hii ambapo gazeti linalomilikiwa na serikali ya Zimbabwe la The Herald leo limechapisha taarifa kwamba aliyekuwa rais wa taifa hilo kwa muda mrefu Robert Mugabe aliyefariki Septemba aliacha dola milioni 10 pamoja na mali nyingine katika mji mkuu Harare bila kuandika wosia au kutaja mrithi wake. Watu wa Zimbabwe kwa muda mrefu wamekuwa wakishuku kuhusu utajiri wa Mugabe na familia yake baada ya kuwa madarakani kwa miaka 37. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, binti wa Mugabe, Bona Chikore, mwezi Oktoba aliwasilisha ombi mbele ya mahakama kuu la kuandikisha mali za baba yake zikiwemo dola milioni 10 zilizoko benki, nyumba 4, gari 10 pamoja na nyumba moja iliyoko kwenye shamba la matunda. Mojawapo ya nyumba hizo ni ile ya kifahari maarufu kama Blue Roof mjini Harare alikokuwa akiishi Mugabe. Mali zilizotajwa na Chikore hazijumuishi mashamba pamoja na biashara nyingine zinazomilikiwa na mke wake Grace Mugabe ndani na nje ya nchi. Basi bila shaka kwa wale waliokuwa na maswali pengine umejipatia jibu au tuendelee kusubiri subiri kidogo taarifa ya mahakama na mengine huko Zimbabwe. Korea Kaskazini mapema leo imetoa onyo jingine dhidi ya Marekani kuhusu mwelekeo wa mazungumzo ya nyuklia kabla ya mwaka kumalizika. Kwenye taarifa iliyochapishwa na chombo cha habari cha serikali Ri Thae-song, naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini anayeshughulikia masuala ya Marekani, amesema kuwa ni jukumu la Marekani kuamua zawadi gani basi ya Christmas wanayoitaka. Ri ameongeza kusema kuwa juhudi za Marekani za kufanya mazungumzo zaidi na Korea Kaskazini ni upuuzi mtupu unaolenga kujifanya mbabe wa kisiasa. Mazungumzo yamekwama tangu Februari wakati Korea Kaskazini ilipoomba kupewa ahueni ya vikwazo kabla ya kusitisha harakati zake za nyuklia, suala ambalo Marekani haikubaliani nalo kabisa. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam mapema leo amekosoa sheria iliyotiwa saini na Rais wa Marekani Donald Trump iliyolenga kuunga mkono haki za binadamu kwenye eneo hilo, akisema kuwa huo ni uingiliaji kati na inasikitisha sana. Lam wakati aliwaambia wanahabari kuwa watu wa Hong Kong wamefurahia uhuru mkubwa katika nyanja nyingi. China wiki iliyopita ilijibu kwa kukasirishwa sana na hatua ya Trump kutia saini miswada na hivyo kumuita balozi wa Marekani nchini humo kuelezea kutofurahishwa na hatua hiyo, ikionya kuwa inaweza kudumaza ushirikiano wake na Washington. Maelfu ya wakazi wa Hong Kong waliandamana kwenye bustani ya umma katikati ya mji wa Hong Kong kuishukuru Marekani kwa kupitisha mswada huo unaoruhusu vikwazo kuchukuliwa dhidi ya maafisa wa China na Hong Kong wanaokiuka haki za binadamu. Lam pia ametetea polisi kutumia gesi ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji. Katika makala ya afya hivi leo tunazungumza na mwanzilishi wa shirika la TEWWY ambalo limekuwa mstari wa mbele kushughulikia masuala mbalimbali ya afya ya kina mama na vijana huko nchini Tanzania. Neema Tembele alitembelea studio zetu hapa Washington DC na kuzungumza na mwenzangu Hadija Riami kuhusu shirika hilo na mchango wao katika kuwasaidia baadhi ya watu wenye matatizo ya afya ya akili nchini Tanzania. Neema anaeleza zaidi shughuli kuu za shirika hilo lisilo la kiserikali.
Shirika letu sisi linaitwa TEWI kama ulivyosema, ambayo inasimama for Tap Elderly Women's Wisdom for Youth. Sasa hivi tunafanya project ambayo inahusiana na kuleta uelewa zaidi na kutoa huduma za akili ya afya ambayo tumeona kwamba Watanzania wengi hawana access ya hiyo service nchini.
Lakini sasa unapozungumzia afya ya akili kwa mtu wa kawaida, akisikia afya ya akili anajua ugonjwa wa kichaa au wehu au nini. Sasa yule Mtanzania wa kawaida mnamwelewesha vipi kufahamu afya ya akili ni kitu gani?
Afya ya akili kwa sasa actually ndio jambo kuu ambalo tunajaribu kuleta elimu kwa Watanzania tukiongelea mambo ya afya ya akili, kwa sababu kuna magonjwa mengi ambayo yanahusiana na afya ya akili kama msongo wa mawazo. Ni gonjwa ambalo hatuongelei Tanzania kama tatizo la afya ya akili ambao lakini utakuta watu wengi sana, sio Tanzania tu lakini duniani nzima, wanaathirika na ugonjwa wa msongo wa mawazo ambao unajulikana more properly kama depression. Kuna watu milioni 300 according to WHO ambao wameathirika na hili jambo la depression duniani.
Lakini sasa mmesema mradi huu mnawalenga zaidi wa Tanzania, na kwa Mtanzania unamwelimisha vipi kuweza kufahamu kwamba afya ya akili inahusu msongo wa mawazo, inahusu labda tatizo fulani jingine, magonjwa yote hayo?
Kwa elimu ndio kama hivi tunajaribu kusambaza elimu kwa Watanzania wote waweze kuelewa kwamba matatizo haya yapo katika jamii. Utakuta mtu anakuwa anajifungia ndani tu, mtu anakuwa analia tu, mtu hapendi kujiweka kuwa msafi, hana interest ya kufanya vile vitu zamani ambavyo alivyokuwa anapenda kufanya. So tunajaribu kuwaamsha Watanzania wenzetu ili waweze kuona hizi symptoms. Kuna symptoms ambazo unaweza uka recognize kwa mtu ambaye unaona labda mwenzetu ana tatizo ili tuweze kumsaidia. Mtu ukiona amejifungia tu mwenyewe, sometimes tabia imebadilika, ameanza kutumia substances ambazo labda zamani alikuwa atumii.
Lakini wakati mwingine kunakuwa na vitu pengine unasema labda umaskini, labda elimu, labda hivi katika utafiti pengine mnaweza kuviona, unasema labda kuna vitu mimi labda nitachukulia swala fulani kwa njia tofauti na wewe, pengine mimi kuna kitu kidogo tu kikaniletea msongo wa mawazo.
Umaskini definitely inachangia katika afya ya akili. Kukosa kazi pia inachangia sana katika mambo ya afya ya akili, mambo ya msongo wa mawazo. Elimu, kutokuwa na elimu pia nayo inachangia, na kitu utakuta magonjwa haya ya afya ya akili yanatokana na hivi vitu, lakini pia kuwa na ugonjwa wa afya ya akili pia inachangia katika kuongeza umaskini katika nchi.
Na tangu mmeanza mradi huu, labda unaweza kusema kuna mafanikio gani ambayo mmeshayapata sasa hivi? Mmesaidia labda kundi fulani au mmesaidia taasisi fulani huko nchini Tanzania kuona kwamba hichi tunachofanya tunaona na matokeo ni haya, ni mazuri?
Kwa sasa actually mradi wetu hii ndio pilot project. Kwa hiyo tumeanzia mkoa wa Dar es Salaam, tunafanya kazi katika manispaa 5 za Dar es Salaam kwa ubia wa Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imetutambua sisi kama wadau wa afya ya akili, mambo ya afya ya akili nchini Tanzania, na tumepewa government hospitals za manispaa za kuanzia za Tanzania za Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda katika hospitali 15 Kigamboni, katika wilaya zote 5 tunaenda kwenye hospitali tatu tatu. Sasa hivi counselors wetu au wellness fellows kama watakavyokuwa wanatambulika, wana go through training ambao wanakuwa trained na rais wa Mental Health Association of Tanzania ili kuweza ku offer counseling services za mambo ya mental health.
Naam, shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo. Basi kama ambavyo mtazamaji tunatangaza na kuelezea kuhusu taarifa za hali ya hewa Afrika Mashariki, basi kama ujuavyo hapa Marekani hali ya baridi ndio imeshakita hivyo, hali ya theluji imeanza kutanda na kuna baadhi ya maeneo ambayo tayari yameshashuhudia hali hiyo kama vile Colorado, New England, Albany, New York. Kwa upande wa Albany kule, gavana ameshatangaza hali ya dharura kwamba hali ya baridi na theluji imeanza kuathiri maeneo hayo. Lakini pia kuna maeneo mengine ya viwanja vya ndege ambako tayari safari za ndege zimefungwa katika maeneo hayo. Na hapa Washington DC na Maryland bado hatujashuhudia taarifa hiyo. Maeneo ambayo ndio tunatangazia Duniani Leo. Lakini katika siku za hivi karibuni watabiri wa hali ya hewa wanatuambia kwamba hali ya baridi inaweza ikakita hapa Washington DC na Maryland. Basi hii ni Duniani Leo, unaendelea kuangalia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Kama ujuavyo, basi siku ya Jumatano tunakuwa na kipindi kile cha teknolojia. Usiache kutuangalia. Unaweza kupata mengi kwa kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kule utakutana na mengi zaidi na hata habari za redio pia. Usiache kutuangalia. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine.